Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guys, mnaweza ona na smile hapa. Niko hapa na watu wawili amazing sana. That's Onsongo Comedy and also Mike Wako Baba Taisha. Hi.
Ah, good.
Uko poa?
Eh.
Uh-huh.
Mm.
Wako kwaje?
Ah, niko fiti.
Uh-huh.
Eh, sina maneno.
Mhm. Mhm. Bedha family iko aje?
Ah, noma sana.
Mhm.
Unajua familia yangu ni trouble family.
Mhm.
Ni vita tu kila saa.
Hata tunaona Taisha anakaribia.
Unaona? So, mama sina shida.
Mama.
Kuja uongee kwa simu.
Hi.
Ehe.
Yaani Taisha pia amekuwa tu comedian.
Ah, sio kuongesha.
Mama.
Songesha hiyo.
Mama sema kitu.
Mm?
Ambia dad kitu.
Mm?
Taisha.
Hajazoea.
Hajazoea kamera.
Hajazoea kamera.
Mhm.
Mm.
Oh, so tunaona hapa Onsongo alitutembelea. Alikuja lini? Alikuja lini Onsongo?
Eh, inaitwa ni last week. Najua masiku zinachanganyishanga siku hizi venye tuliacha shule sana. Eh, Tuesday.
Mhm.
Eh.
Oh, ulikuja Tuesday.
Eh.
Yeah, but then we all know uko shule. Maybe shule iko aje, like venye mmefunga shule iko aje, unaendeleaje maybe performance?
Shule iko poa, ni maisha tu ngumu.
Mhm.
Eh.
Maisha ngumu.
Maisha ya shule ni ngumu. Eh, lakini shule iko poa.
Aje?
Shule iko poa, maisha ya shule ndiyo ngumu.
Uh-huh. Ni ngumu aje Onsongo?
Shule. Lakini shule ni poa, shule iko vizuri, hakuna shida.
Uh-huh.
Maisha ya shule ndio ngumu.
Uh-huh. Aje?
Eh?
Aje?
Najua kama siku hizi najua hata hawajawahi tuwekea balanced diet.
Mhm.
We are suffering. Eh. Sasa tunaomba kama Ruto anatusikia aweze kushughulikia na sisi shule yetu ili tukue tukipata ka balanced diet hapo hivyo.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Gani unataka ile chapati ya Ruto ama gani?
Hata tukikula chips kuku kila siku hakuna shida.
Iko balance.
Eh.
Ah, chips kuku.
Eh, sasa githeri haiko balanced, tunafaa tukule kitu kama chips kuku hapo hivyo ndio iko balanced vizuri.
Ah, Onsongo, acha nikuulize swali moja.
Eh.
Ah, githeri kuna mahindi na marage.
Mm.
Mahindi ni protein na mahindi ni carbohydrate, ndio?
Eh.
Alafu maragwe ni?
Oh, maharagwe si ni vitamins.
Mhm.
Si ni vitamins ama eh?
Eh, ati?
Maharagwe ni category gani?
Maragwe.
Eh.
E, kategori ya mbosho.
Eh, ndio hiyo sasa vitamins.
Oh, mbosho.
Mbosho kwa kizungu ni vitamins.
Vitamins.
Eh.
Eh, ni vitamins.
Eh.
Maragwe.
Mm.
Maragwe inaunga gani by the way?
Ama minerals.
Wewe ndio uko shule. Mimi nilitoka shule 10 years ago.
Ni minerals.
Minerals.
Eh.
Maragwe.
Minerals ama vitamins kwa hizo mbili.
Minerals.
Eh.
Maragwe.
Minerals ama vitamins.
Vitamins. Sio protein.
Eh. Ai, hapana. Protein hii hata yuko. Ni vitamin, carbohydrate, vitamin na minerals.
Proteins.
Eh?
Proteins haiko.
Hizo haziyuko si umesema.
Ah, sasa wacha kunipigia. Why are you shouting?
Oh, okay.
Why are you shouting?
Ulisema okay.
Si utulie sasa tunaongea. Sasa lazima
Wacha nikae vizuri na sweat.
unajua ubaya ya Mkisii sasa ndio hiyo.
Mm.
Tunaweza kuwa tunaongea unaanza kushout.
Oh, nilisahau.
Are we fighting?
Nilisahau.
Ehe.
Eh, maisha.
So there is protein.
Mm. Eh?
Kuna protein.
Ah, mi ndio najua uliacha shule 10 years ago.
Okay.
Hii ni mi najua.
Jibu swali.
Eh, ni vitamins.
Ah, jamani. Mafans mnasemaje mwalimu Onsongo si achinjwe Disemba?
Eh?
Mwalimu ndiye alikufundisha hivyo?
Eh.
Akwambia maragwe ni vitamin.
Eh, ni vitamins.
Guys, tell us in the comment section. Mi najua maragwe ni protein. Amesema pale tuko na protein and of course carbohydrate. Turudi kwa kuku chipo. Chips iko kwa?
Eh?
Chips ni category gani?
Chips. Chips kweli inakuanga kwa category. Hiyo yuko. Hiyo yuko hiyo.
Mhm.
Ah, unajua ajui chips ni waru.
Eh?
Oh.
Oh.
Sasa muulize waru iko kwa category gani?
Oh.
Waruni.
Fruits. Fruits, eh. Unajua waru ni kama matunda. Hivyo ni fruits. Ama nimedanganya? Ni fruits ukweli.
Alafu kuku.
Eh. Eh?
Kuku.
Kuku.
Mhm.
Si ni carbohydrates. Ukweli hiyo ni carbohydrates. Eh? Body giving.
Onsongo unasoma wapi?
Eh?
Unasoma wapi?
Nasoma kwa shule yangu.
Inaitwa?
Eh?
Inaitwa
Sana Junior School. Sana Academy. Eh.
Sana Academy. Uko grade?
Eh. Hmm?
Uko grade?
Mimi sio kuku. Kuku mimi najua mimi sio kuku ya grade.
Grade, wajasema sema unajua amezoea kuku kienyeji na kuku ya grade.
Oh, mhm.
Oh.
Sasa hatusemi hiyo. Tunamaanisha grade as in which class?
Oh, si gilasi maikoko sasa ni ya maji, si. Mimi siko gilasi. Gilasi yenye najua ni ya maji na ya soda. Gilasi hiyo nayo si yuko.
Mhm.
Wacha Jackie afanye kazi yake.
So umesema shule pale iko poa. Masomo imekuwaje so far?
Masomo imekuwa vizuri,
Mhm.
lakini tunapitia changamoto.
Mhm. Changamoto gani?
Kama unapata, saa zile mwalimu anafundisha, unapata minyoo yangu inaamka.
Mhm. Mhm.
Sasa inabidi niende kujishughulikia.
Minyoo. Mhm.
Na nikienda kujishughulikia napata lesson ishanipita. Hizo ndio challenges tunapitia shuleni.
Minyoo inaamka kila time.
Mimi kama mwanafunzi.
Nini inaamsha minyoo jamii? Nini inaamsha minyoo?
Carbohydrates.
Onsongo. Carbohydrate inaamsha minyoo kwa tumbo. Mhm. So ni changamoto unapitia pale kwa shule. Go, wazazi uliwachaje?
Wazazi mimi sikuwacha, hata ndolo huko sikumwacha, nilikuja na yeye.
Oh, mhm.
Siwezi wacha, niko na wao pamba tu pamba.
Wamekuleta Nairobi. Aha. Maisha imekuwaje na wazazi pale, comedy, Mike wako, like kubalance hizi vitu zote?
First of all, hiyo swali kuna changamoto mingi.
Mhm. Mhm.
Wacha Mike Waka apige mixture hapo hivyo homogeneous, ndio na mimi nishike rada. Hebu say something.
Which mixture? About what? I was sleeping. I didn't understand the question.
Wazazi wako wako aje? Yaani kitu kama hiyo.
My parents.
Yes.
My parents are good.
Oh, wazazi wangu, yani wangu.
Do I stay with your parents?
No.
Do I stay with your parents?
Hapana.
Why are you asking me?
Sasa, oh, nilikuwa nimesahau. Wazazi wangu wako vizuri.
Why are you jumping? Umeulizwa hapa swali. Why, where, how are your parents? Ukasema your parents are here.
Yes.
Sasa tena hiyo swali, that is not the question umeulizwa. You are embarrassing me.
Oh.
Wacha nikwambie kwa masikio, hakuna mtu anasikia. Sawa? Unaniaibisha. Hakuna mtu anasikia, ni mimi na wewe.
Sasa ubaya leo hatuhubiri. Najua unipei pesa ndio. Wacha tu nikue inaitwa aje umesema nini? Wacha tu nikue embarrass. Hakuna shida.
Mhm. Onsongo tunajua pale uko shuleni, you are a comedian.
Yes.
So kubalance hizi vitu zote, comedy life yako, kuchekesha watu pale na pia masomo, imekuwaje so far?
Imekuwa ngumu sana.
Mhm.
So far sijafanya comedy sana.
Mhm.
Nimekuwa nikifocus na masomo na biashara yangu huko nyumbani yenye baba yangu aliniachia.
Mhm. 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 Mbona hujafanya comedy na tunakuonanga na Mike wako?
Sasa si hata kama ninafanya comedy sikaangi serious sana.
Mhm.
Naangusha tu kamoja kamoja hivi. Kamoja kamoja. Lakini saa hii sasa unaona tumerudi tena.
Mhm.
Tena naambia mafans hapo waongojee video mingi mingi hapo hivyo.
Mhm. Mhm. Wacha Mike wako pia atuambie like so far so good amekupangia nini, side yake pia himself of the comedy imekuwaje na pia yeye ametupangia nini, si ndio?
Tumepanga ama tumetenga?
So far hujanipanga.
Sijakupanga. So far tumekuja tu tumeita Onsongo hapa hivi clear the air. Ku clear the air because so many people have been talking out there. Wanasema oh, uliacha Onsongo, umemwacha sijui wapi, alipotelea sijui wapi, hawamuoni. So kuleta Onsongo back to the game ni kuambia watu we are still together. Ni shule ndio ilikuwa imemshika kiasi, unaona? Na lazima asome pia, masomo si ni important. Though anani embarrass hapa hivi, lakini it's okay, eh? Si ndio? Tumeleta tu hapa kumrudisha tena. Unajua Onsongo ni jina kubwa bado, si ndio? That's why ako hapa hivi kwa tumetenga santuri kadhaa ambazo zitakuwa zina drop, hata zishaanza ku drop. So our fans be ready for more content. Yeah, ni comedy tu. Ni comedy. Hakuna ama kuna shughuli nyingine umekuja kufanya Nairobi?
Hapana, ni comedy tu.
Hapana, si ndio? Comedy tu. Hata kukula.
Eh?
Kukula.
Ni comedy tu.
Comedy tu.
Eh.
Yes.
Yes.
Maybe from your side, comedy yako, your videos, imekuwaje?
On my side iko sawa. Unajua, while Onsongo was in school, we introduced another character, eh? And that character was Baby Taisha.
Hey, yeah, tunamuona.
Unaona? So huyu ni Baby Taisha, huyu ana represent comedy ya Baby Taisha mingi ni ya football.
Oh.
Unaona? Huyu Onsongo hajui mambo ya mpira. Onsongo anajua mambo ya Shabana. Shabana FC. Yeye mambo ya mpira hajui. So Baby Taisha aliintroduce another character ya football sasa, na vile vitu zinaenda very soon anaweza kuwa hata Arsenal ambassador.
By the way, before kwe Arsenal ambassador, tuliona pale ulieka Baby Taisha support Arsenal. Mliongea na yeye ama na mamake ama it was your decision?
Mimi niliona kama Arsenal ni timu ya watoto, unajua? That's why nikasema acha Baby Taisha support Arsenal. Na Mama Taisha nikaona ni Mama Taisha, eh? Sasa ndo nikasema acha support Chelsea kwa sababu Chelsea ni timu ya wanawake. Yes.
Yakakubali.
Wakakubali kwa sababu sasa tunaona Taisha ni mdogo, ni mtoto na mama yake tunaona ni of course ni mwanamke. Sasa ndio maana ninajua ni kubalance, alafu timu kubwa Manchester United ni timu ya wanaume ambao wamebobea.
Wewe na Onsongo.
Onsongo ako Liverpool.
Liverpool.
See, the last time I checked ulikuwa una support Man U.
Eh? Hapana, hiyo tu nilikuwa nimevaa. Eh? Nilikuwa tu nimevaa hiyo shati. Eh? Siwezi vaa vitu kama hizo. Eh? Hiyo ni duster hiyo. Hizo vitu hatufanyi vitu kama hizo.
Mbona Liverpool?
Timu ni Liverpool. Eh. Timu ni Liverpool.
Timu yako Liverpool.
Eh, Liverpool. Liverpool.
Timu iko namba ngapi kwa league?
Eh?
Iko namba ngapi kwa league?
I think ni 25 lakini tutaipush isukume mbele kidogo. Eh.
Okay. Umesikia na support Liverpool hapo hivyo. So sisi that is how arrangement ilikuja for those people who have been asking. Content mingi nafanya siku hizi ni about football. Na watu wamekuwa kuuliza, by the question umeuliza hapa, niliingia how Baby Taisha, she's only 2 years. How did she start supporting Arsenal?
Oh yeah.
Eh? How did Mama Taisha start supporting Chelsea? So that is just an answer for all those people who have been asking. Oh, inaieleweke tafadhali na msinipige mawe. Ieleweke. Taisha na support Arsenal kwa sababu ni mtoto mdogo na Arsenal ni timu ya watoto, na Mama Taisha na support Chelsea sababu ni timu ya wanawake. Na tumemaliza hapo. Very nice.
Okay. You've spoke about Onsongo alikuja for comedy na pia ku clear the air about the ma questions mingi zenye watu waliuliza pale nje. As far maybe what's the worst accusation ushaekewa na Onsongo? Na pia why ulimwacha hiyo period yote kama you guys are not doing content?
The worst accusation.
Yep.
So far, the worst accusation. Hey, the worst accusation hata si haikuwa ya Onsongo. The worst accusation ilikuwa ya the late Ochonjo.
Oh yeah.
The worst accusation ilikuwa ya the late Ochonjo. So far for Onsongo sijapata any, ni ile tu yenye mingi watu wamekuwa wanakuja kwa mtandao wako, unajua ukiingia live pale kwa Facebook, TikTok wapi, kuna mtu anakuja na kuambia, ulitumia Onsongo alafu ukamwacha.
Oh.
Unaona? Let me tell you guys, watu wenye wanatuona hapa hivi. The period yetu tumekuwa na Onsongo, kumekuwa na development mingi sana. Through mimi kushika Onsongo mkono, Onsongo alimanage kutengenezea wazazi nyumba, si ndio? Onsongo alimanage kutengenezea wazazi nyumba through mimi.
Nyumba.
Naona that's a big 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 development through mimi. Onsongo saizi Onsongo anajulikana kila pahali. Akipita palipote sasa hizi nimemrudisha, nimefanya video na yeye bado imesonga, iko sawa. So through mimi ndio huyu Onsongo unamwona anakuja Nairobi, ako sawa. Onsongo, unless unajua saa zingine anaweza kuwa anajitetea hapa. Wacha Onsongo mwenyewe ajiongelelee.
Ajiongelele.
Useme Onsongo, vile umekuwa haufanyi comedy, vile umekuwa shuleni. Leo ndio siku ya kwanza tumeongea.
Hapana.
Ambia wananchi hapa hivi. Na sijakushukia bunduki.
Leo sio Aya, leo sio siku ya kwanza ambayo tunaongea. Nimesema wamesikia. Haya, sasa unaweza endelea.
Mnaongeanga na Mike wako?
Tunaongeanga hata TikTok, hata kwanza simu sana.
Hata nakununulianga chips, ndio? So pale kwa industry unajua kuna so many industry by the way kwa hivyo kuna so many ukifanya kazi na mtu, the moment unaacha kufanya na yeye kidogo, watu wanaongea sana.
Watu wanaongea sana pale kwa mtandao, wajui why. Unaona? Tumeona story hata ya hii ni Oga Obinna TV.
Yeah.
Tumeona tu recently story ya Ogana demu wa Facebook.
Oh yeah.
Waliacha kufanya kazi kwa kila mtu alikuwa na reason yake. Huyu maybe ameona amefikishana hapa hivi nini sasa ni kila mtu ajitegemee. Si ndio? Wao wenyewe wako na reason yao. Lakini watu wakuja wakaongea wo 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 bla bla kila kitu, unaona?
Yeah.
Unaona pia sisi wachana hata na huyu, pia sisi tumefanya na huyu tukaachana kidogo, si ati kuachana kufanya comedy, maybe kila mtu ako na shughuli shughuli hapa hivi. Watu waelewe kwa in this life ni vizuri unashikilia mtu kidogo, akifika pahali penye unaona ako stable, unaweza mwacha ushikilie mwingine pia, msonge pamoja. Unaona hata Mulamwah. Mulamwah si unaona anapata wife anamshikilia, akifika level fulani anamwacha aendelee peke yake, unaona? Sasa ameanza kupatiana gift kama Bahati, unaona? Kuna ile gift 1, gift 2, gift 3. Sasa unaona Mulamwah ameanza kuwa na wife 1, wife 2. Ulisema atakuwa na ngapi Onsongo?
Eh?
Anaweza fikisha wife wangapi?
Nane.
8. Akishaona wife amefika level fulani, anamwachilia, anaenda na kutafuta mwingine mwenye ameparara.
Eh. Anamwanifei. Anamwanifei.
Anamwanifi.
Eh.
Sasa and that is life.
Eh.
And that is life. Mimi nashukuru Mulamwah anafanya kazi mzuri kutafuta wale ambao wameparara, kuwaosha na kuweka pale juu.
Eh. Eh. Eh.
Na unaona wengi ambao wamewaacha wanafanya vizuri. So unaona wa kwanza baada anafanya vizuri. Huyu wa pili amemfikisha pahali najua atafanya vizuri. Ule mwenye ametuonesha tu ametuonesha makalio peke yake, hajatuonesha makalio peke yake. Najua pia atafanya vizuri. Kazi nzuri Mulamwah.
Nzuri.
So that is life. So those people who always talk there know that hakuna mtu amaiko sana kwa industry. Tunafanya kazi bado pamoja. Saa zingine tunaweza sema wacha tupatiane break kidogo, lakini bado tuko pamoja.
Pamoja.
Very nice.
Speaking, umeguzia kuhusu Mulamwah and the other day kulikuwa na vitu mingi controversy, celebrities hawakuenda kusupport Mulamwah, Mulamwah wa support ma celebrities. Maybe when Onsongo, I don't know if Onsongo was here already hiyo day ya show ya Mulamwah maybe, and why nyie hamkuenda mbona? Because hatukuona huko.
Sisi ni wale ma content creators wenye tuko under chini ya maji unasemangaje?
Under rivers.
Under rivers.
Eh.
Sisi ni wale wenye tuko chini ya maji, tuko maji na maji. Utapata mashow mingi kama hizo. Unajua sisi watu si watu wa showbiz sana. Kuonekana pahali. Sasa unaweza pata kama show ya Mulamwah, hata si ya Mulamwah peke yake. Mimi hata show gani nimeenda? Sijaenda ya ule kijana mdogo anaitwaje Mwanaunga na Kabugi sijaenda.
Kabugi.
Ya Mulamwah sijaenda. Ya kuna mwingine hata aliweka tena. Sijaenda. Sasa siwezi sema ni ya Mulamwah peke yake. Sisi ni wale watu wenye tuko chini ya maji, tunapendanga life zetu zikuwe chini ya maji, unapiga shughuli. Mimi nafurahia kuna watu, kuna ma content creators wa deadly sana. Wenye wanapiga kazi. Mtu kama kuna mwingine anaitwa jina kama Tumbili. Sijui Tumbili anamjua, anaitwa Mbili Mbili. Wewe umai una Mbili Mbili lakini hizo vitu. Lakini Mbili Mbili anapiga kazi kwa mtandao, anapiga kazi, unaona? So kuna wasanii wenye sio lazima ukuje zile mashowbiz atuonekane umeenda pahali ndio unapiga kazi. Wewe piga tu kazi yako safi legit, uko na mafans wako watakuona. So sana sana sisi watu wa showbiz ndio maana utatuona kwa vitu kama hizo sana. Lakini akitu invite tutakuja. Na pia watu invite ama namna gani?
Eh. Ni hivyo.
Ni hivyo.
And of course tunajua Onsongo kama very big comedian, nawe pia Mike wako. Are you guys planning maybe before mwaka ishe muorganize maybe aka event tu mchekeshe watu pale either Nairobi ama Kisii?
So far hatuja plan anything cause unaona tulikuwa hatujakuwa kwa nini sana. Hatujakuwa comedy ilikuwa imeshuka kidogo sababu Onsongo hakuwa. Lakini what you can tell our fans ni saizi vile tumeanza mambo ilikuwa sawa. Unajua kwanza before you invite watu for a comedy show, unafaa ukue bado ukue pahali unaonekana una trend, yani unaonekana huku na huku shughuli unapiga. Saizi nikisema niweke show na Onsongo na Onsongo alikuwa amepotea, unajipata hapo hivyo. Ni kama ile niliona ikitrend, jamaa alikuwa na baby shower aka invite watu alafu wakukuja paka akajipiga selfie, si ndio?
Eh.
So hakuna haja ni invite watu niseme nimeweka show na nifike pale na tujichekeshe.
Eh.
Tujichekeshe, unaona? So ni poa kwanza tujipange. Mimi na Onsongo tuko ama namna gani Onsongo?
Ni hivyo.
Tunataka kwanza tujipange kwanza, tuwapatie more content, more content. Mkikubali content yetu ndio maybe huko at the end, maybe December huko nini tunaweza organize something. Nimeona wa vijana wanajituma. Mulamwah amefanya kazi mzuri sana by the way, Mulamwah, Kabugi alifanya kazi mzuri sana. Wala vijana saizi ma content creator wanajituma. Wewe pia unajituma tu, kwani utakufa?
Si ndio? So, tunatengeneza show yetu na tunapiga.
Hapana.
Hata wasipokuja Wakisii watakuja wote. Wakisii watakuja watu support.
Eh.
Yes.
Maybe Onsongo kama comedian, tunajua kuna comedian wengi Kenya, ni yupi ungependa sana like kufanya naye kitu kazi kikazi?
Eh. Sasa unajua cha kwanza nikae vizuri hapa nijiseti. Unajua hiyo swali inakuanga ngumu sana. Lakini mimi ningetaka tu nipatane tu na comedian tu, yani naweza aje?
Acha kuniuliza maswali, wamekuuliza wewe.
Eh? Eh.
Sasa wewe mnanigusa ya nini?
Unajua
Sema tu.
For example tunajua
Mpatie different hivi na hivi.
oh, sawa sawa. Tumbili alikuwa na comedy Januari, alishachapa yake, tumeona ya Mkabugi amepiga yake, YY alipiga yake, tuna YY yake inakuja, tumeona Mulamwah alipiga yake, Obinna yake inakuja, and we have other comedians kama kina Butita, tuko na kina Winja, tuko na Demo Facebook. So nani sana ungependa kuwa pia kwa show yake?
hata wangekuwa wote hakuna shida.
Ngoja kwanza.
Eh.
Wacha nisaidie Onsongo hapo. Onsongo, kuna mtu nataka tuchome hata pia si tu trend.
Mm.
Kuna mtu nataka tuchome. Anaitwa Demu wa Facebook.
Eh.
Amesema Demu wa Facebook.
Mm.
Uko na makasiriko gani na Demu wa Facebook?
Hmm. Unajua sasa wacha na mimi niweke mguu hivi. Unajua demu wa Facebook alikuwa anasema ananipenda first of all. Hapo ndio tunaanzia. Na Mike Wako hapa Nairobi sana nilikuwa Kisii, nilikuwa nampea barua aenda apee demu wa Facebook. Akifika huko anakaa kigeugeu. Eh?
Afikishi barua yako?
Afikishi barua.
Mimi nilikuwa nafikisha.
Akifika huko wanaenda wanaanza kupiga story na demu wa Facebook. Hauko unafikisha
Mimi nilifikisha barua kwa Demu wa Facebook.
Alafu unarudi unaanza kuniambia you have tried. Si ndio?
Hapana, lakini wacha mimi niongee.
Okay.
Wacha niongee. Mimi naweza sema hivi. Unajua Onsongo, by the way nimesema wasanii tunafaa tushikane mkono. Na ni ukweli. Ukiona mtu kama Demu wa Facebook, sasa hizi ako anafanya vizuri sana, si ndio? Mungu amembariki, anafanya vizuri sana. Lakini ukweli usemwe, huyu Demu wa Facebook Onsongo tumefanya naye kazi mara ngapi kabla hajajulikana?
Ah, mara mingi sana.
Mara mingi paka Demu wa Facebook amelala paka ushago kwetu. Demu wa Facebook amelala paka kwa hii nyumba hii yenye tuko saa hizi. Tumefanya naye kazi hapa, tumefanya naye kazi tukua kabla hata hajatoka. Lakini mimi kitu inanisikitisha sana ni huyu Demu wa Facebook wakati alitrend, tulijaribu kutafuta video afanye na Onsongo. Akatulenga kabisa. Akatulenga kabisa. Mpaka ikafika pale Demu wa Facebook akakataa kushika simu yangu. Na huyu ni mtu mwenyewe tumefanya naye kazi akiwa tumefanya naye kazi mpaka amekuja ushago kwetu Kitale huko ndani place inaitwa Kapsara. Tukafanya naye kazi huko. Na hata tuko na videos. Unakumbuka kuja kupanda juu ya gate mpaka akavunja gate? Alivunja gate, tunakuonyesha hiyo video. Onsongo kinini. Sasa vile niliona vile alikuja Mungu akambariki akatrend nini, nikakuja nikasema kuna content tunaweza fanya inaweza ingiana. Ile time nyingine yeye alikuwa na chase Onsongo. Sasa hii tunaleta content nyingine Onsongo na anamchase na bado ingesonga.
Yes.
Lakini hiyo time nilimpigia, woi woi, anasema wo na kwa hivi wo mimi nini wo. Ikafika pale nikasema, nikajiambia ai, sio lazima.
Onsongo ndo hii kamera, hebu ongea na Demu wa Facebook.
Hmm? Mi kitu naeza ambia demu wa Facebook, sisi kama wasanii tushikane mkono, hmm? Venye president alishikana na baba mkono, eh? Pia sisi tushikane mkono tufanye kazi njema, eh? Tuweke wananchi somewhere, tufanye development kwa wananchi, yani kwa mafans. Eh.
Na like mngependa bado kufanya the same content na yeye ama mlijitoa?
Ilifika pale sasa tukaona tuna force issues, unaona? Una force issue na pia na wewe pia ni mtu mwenye uko na brand yako pia umejituma. Kila mtu unajua hii fame, acha nikuambie. Hii fame inakujanga na inapotea. Kuna time yenye Onsongo alikuwa na trend, hata nyinyi mnajua alikuwa hapa hivi ma interview mingi. Oh, watu wanatafuta wakina Kioko, wakina Ali, wakina Mngai, wote walikuwa wanatafuta interview, lakini ikafika pale ika fade kiasi, unaona? So iko time yenye inakuanga ni time yako. Na ile time yako usionyeshe wengine madharau, kwa sababu itafika time uone yako pia imeshuka, kuna mwingine ameku. Kuna vijana wanakuja sasa hivi, kuna mwingine kwanza Mkisii anaitwa Mokaya.
Mm.
Unajua mjui na unaishi Kisii.
Sijamjua.
Kuna mwingine anasemanga Budai, sijui Budai, anaitwa Mukaya. Kijana mdogo.
Sijamjua huyo.
Kuna kina Hilarious Aura. Watu, kuna vijana wadogo wanakuja na wanapiga kazi. So na sio mimi peke yangu naongea, naweza ongea hata wakina Culture. Unajua Culture Murife? Wakina Culture wako hapo, wakina Murife wanakuja na ni vijana ambao wana trend, lakini ukiwauliza wakina Culture walikuwa wanafanya kazi na huyu demu wa Facebook. Ikafika pale akawalenga. Akaacha kufanya kazi nao. So in life chenye tunaweza sema ni when you are up there usidharau wale wengi. Mimi nafurahianga Obinna sana kwa sababu nafurahia Obinna kwa sababu Obinna alitushikilia wakati na tumbili. Wakati hatukuwa, tulikuwa nobody. Unakumbuka na sisi tuka make sure Onsongo tumepelekea Onsongo, na Onsongo ndiye alikuwa the first person kupatia Obinna 1 million views.
Oh.
Onsongo unaweza uliza Obinna, Onsongo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupatia Obinna 1 million views kwa YouTube. Unaona? Na tunafurahia Obinna kwa sababu Obinna alitushika mkono wakati tulikuwa chini. Hatukuwa na mimi na the late Ochonjo na Onsongo wakati tulikuwa chini. So mimi nafurahianga wasanii kama hao wenye hawananga hiyo, wakifika huko juu bado wana support watu wa chini. Ndio maana unaona God anazidi kubless Obinna. Lakini mimi siwezi taka, mimi nimefanya content creation na wase wengi. Sichaguingi, nafanya hata na ule mwenye ako hivi, tunafanya tu kazi. So by the end of the day hautapoteza rangi ukifanya kazi na mtu, si ndio? So tunaweza ambia, tunaweza advise dem wa Facebook. Najua kuna mafans wengi watakuja wanipige mawe. Unajua dem wa Facebook anaona mafans hivi. Ako na mafans wengi, lakini chenye tunamwambia tu ni akumbuke pia penye alitoka. Tumefanya kazi na yeye nini. Kuna time tulimtafuta, na si ati sasa hii tunamtafuta sababu ya hii, lakini kuna time tulifanya naye kazi na kuna time alikuwa trend, nikaona kuna content zinaingiana yake na Onsongo. Unajua mimi nakuwa director. Naangalianga sasa nikaona hapa hivi vile iko Onsongo akiingiana na udem wa Facebook. Kwanza hivi vitu za udaku anaweza fanya, kwanza tumefanya content nyingine ya udaku sasa itaweza sana. Lakini sasa Onsongo huyu akishikana, angeshikana na yeye ingeanza sana, lakini hiyo time alitulenga. Alitulenga kabisa. Na niko na message unafikiri naweza kuonyesha, alitulenga kabisa.
Okay, maybe tukimalizia mnaweza ongea na mafans, mwashukuru pale, na pia mtuambie comedy yenu tunapata wapi. You'll give me pia your link, I pin it chini ya hii interview.
Haya tuanzie haya.
Ongea na mafans.
Nasema tuanzie wewe from higher
Unataka kunikopi?
to lower.
Onsongo, unajua mimi sitaki kwa hii interview ilikuwa yako, watu wanasema mimi ndo naongea sana. So wewe pia uongee.
Ni yangu lakini mkubwa ndio naongeanga, mkubwa mdogo anafuata.
Lakini wewe unataka kunikopi.
Hapana, sikukopi, ongea tu.
So amesema ongeleshe mafans, tuongeleshe mafans. What's wrong with you? Do you want me to start speaking English?
Unajua ni kama mkwe kwa nyumba wageni wamekuja. Waambiwe aje salimia wageni. Kama mtoto kasimama kaanza kusalimia. Hiyo si heshima. Mkubwa ndiye anaanza, mdogo anafuata. Sasa.
Jackie unasemaje?
Ongelesheni mafans alafu mtuambie pia your comedy mkiwa na Onsongo tutapata wapi.
Aya, sisi tunataka kuambia mafans wetu tunawashukuru sana kwa kutushika mkono na wale ambao wamekuwa wakiulizia Onsongo ako wapi. So many people have been asking out there, where is Onsongo? Watu wamekuwa wanasema, oh, mmeacha Onsongo wapi? Onsongo amepotea. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema hivi, nimeshika baba Onsongo hivi. Nimeshika thanks to our good friend anaitwa Moral Values. Ako pale USA. Anaitwa Moral Values na pia mheshimiwa anaitwa Hulda Momanyi, ni MP kule Minnesota. Minnesota huko nini America. Huyo ndio wameshika baba Onsongo wakasema peleka huyo mtoto Nairobi. Wakasema peleka huyo mtoto Nairobi, talent yake isipotee. Na maana Onsongo akakuja hapa hivi na babake. So tunataka tushukuru hao na mafans wetu ambao wanaona video zetu. Wengine wako nje, wako USA, wengine wako Germany, wengine wako Australia. All those people who love Onsongo hapa, we want to tell you guys that we are back. We are back. And kama umeangalia YouTube pale hivyo account ya Onsongo, Onsongo Comedy na account yangu Mike Wako, tayari videos zishaanza kudrop. Tayari videos zishaanza. So prepare, more content is coming. Ni kucheka tu sasa, si ndio? Ni kucheka tu. Hakuna maneno mingi. Yes.
Haya. Mafans wetu, najua mmekuwa mkitutafuta sana, najua mmekuwa mkisema Mike Wako anapotea, lakini
Wewe ndio umepotea, sio mimi. Mbona unanigeuzia?
si umesema ninakukopi sasa, sitaki kukukopi. Nataka niongee vitu zangu.
No copying each other. Mmekuwa mkisema Mike Wako anapotea na mimi kama msanii nimeamua kumshika mkono tutembee na yeye. Sasa hivyo guys, we endelea kukaa hapo. More content is coming, more content is chilling down. Yes, now subscribe, like, unatupata huko YouTube kama Onsongo Comedy na Mike Wako Comedy hapa. Tunataka tushike mkono. Tunataka tupeleke kijana yetu hapa aende mbali. Aende mbali sana. Thank you so much. Yes.
Tunapata videos wapi?
Hapo tu amesema kila place, YouTube ni Mike Wako, TikTok ni Mike Wako, Instagram ni Mike Wako, Facebook ni Mike Wako. Zote ziko tu hapo.
Netflix ni Mike Wako.
Netflix ni Arsenal. Baby itaisha.
But then kuna swali nimesahau, but let me just ask it. Tuliona on an interview with Oga Obinna, tuliona pale the former presidential candidate, that's Wajackoyah, alijitolea kusomesha Onsongo. Maybe how were things zilifika aje?
Maybe alikuwa na campaign, eh?
Hiyo ni campaign hiyo.
Maybe.
Hakuwafikia?
Kweli.
Sikudhani alikuwa na campaign. Alikuwa na campaign. So tunaomba maybe 2027 na kurudi ya campaign tena. So far sidhani kama waliwahi. Unajua hii ni mambo ya kiki ya mtandao. Mtu akiwa pale kwa mtandao tumewazoea, ona mtu akiona yeye atakuja aongee pale apate followers ama views ama nini. Alafu at the end of the day utabaki kuteseka huko Kisii. So hakuna mtu amekuja kusupport Onsongo. Ni sisi kujituma tu hapo na mzee. But we are happy. Onsongo, when we started ulikuwa unaishi kwa nyumba ya udongo. Onsongo alikuwa anaishi nyumba ya udongo. So we are happy you are managing.
Yes.
Yes.
Our management.
But thank you so much for your time. Guys, that has been One on One with Mike Wako and Onsongo. Make sure you support them across all their social media platforms. Till next time, guys. Bye bye.